Abigaili anasema ni mpumbavu, please, please, na akapiga magoti. Anamjua mme wake. Anasema hii issue nisipoiingilia maana yake kwamba mke wa mume wangu anaondoka. Okay, ni mpumbavu lakini nampenda jinsi alivyo. Ndiye Mungu aliyenipatia. Nina haki ya kumdefend. Nina haki ya kumtetea. Kuna wanawake hapa wanaume wanapokosea mnawasokola. Wewe ulishashindwa wewe. Hujui maisha. Hiyo sio akili njema. Mwanamke mwenye akili njema atamdefend mmewe. Roshaka kaka kaka. Mwanamke mwenye akili njema atasimama kwa ajili ya mmewe. No matter what happened. Haijalishi jambo gani limekuja, haijalishi ni upumbavu aliufanya, haijalishi alifanya jambo lisilokuwa zuri, lakini kwa sababu ni mmewe, atamkingia kifua, atasimama na yeye, atasema huyu ni mme wangu, usimtazame yeye, nitazame mimi, nitabaki mjane.